Naomba unisamehe kwa yote niliyoyafanya. Naomba unisamehe na naomba pia uniondolee hii adhabu. Nateseka mkuu, usiku silali, mimi napata mateso makali. Niko tayari kufanya kila kitu utakachoniambia mkuu. Naomba unisamehe, nionee huruma. Niko tayari mkuu wangu, chochote utakachoniagiza mi niko tayari. Nateseka.
Nimekuelewa. Ila nikwambie kitu, anayekuheshimu mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima.
Asante mkuu, nipo tayari kufanya chochote utakachoniagiza. Nitaungana na washirika wenzangu kufanya chochote kile, na niko tayari kwa jambo lolote. Nashukuru, nashukuru sana. Nilikuwa napata mateso makali, sitorudia tena mkuu, naomba nisamehe.
Mpaka umeinuka, nimekusamehe. Kwa hiyo kuwa huru.
Safi,
Uko safi?
niko poa.
Hata mimi nakuona mdogo wangu.
Ila kaka, ukipata muda jaribu kumtafuta Atuju uongee naye.
Kwa nini mdogo wangu?
Atuju anakupenda sana, mwelezee changamoto zote zilizotokea huko.
Hasa wewe Wema, unaona kabisa nimekuja na wifi yako afu nimtafute Atuju. Naongea naye nini mdogo wangu?
Bila hivyo anaweza akachukua maamuzi magumu.
Nyie mnatupigia kelele sasa muda wa kulala. Mchana mlikuwa wapi? Ala.
Mbona shangazi anaongea kwa ukali sana? Kuna nini hapa? Zaka kuna jambo hapa. Sawa, ngoja tuone.
Mume wangu, kwani wewe leo una nini eti? Mbona kulala ulali? Naona kama hauko vizuri, kwa nini?
Rudi mke wangu, mtoto kashakuwa, anataka tumpe mali zake, tumkabidhi mirathi yao ili aweze kuuza aende mjini akafanye mambo yake.
Unasemaje?
Ndio hivyo mke wangu.
Hivi mume wangu unajitambua kweli wewe?
Mke wangu, vipi mbona unalia?
Unajifanya hujui ulichonifanyia mchana.
Mimi niache masiara mke wangu, alafu mke wangu sikia, usiponiona mara moja tu Tayari unaanza kulia. Mbona mimi sijakuwa mbali mke wangu, niko hapo. Nilikuwa naongea na Wema.
Unajifanya huko kwenu unaninyanyasa.
Hivi mke wangu, wewe unahisi ulilala. Tayari umetoka kwenye kuamka mke wangu, unaanza umeota basi.
Unachokiongea unakijua kweli? Unakijua?
Kumbuka kama walivyosema wahenga, nguo ya kuazima haistiri mwili, na hii ni haki yao. Sisi tulipewa tu kuwashikia kwa muda, kwa sababu wao walikuwa watoto, ili waweze kukua, tuwakabidhi waendelee na majukumu yao. Mimi naona ni sawa tu kuwakabidhi haki yao.
Yaani mimi hapa naacha kulala, mimi nikajua ananiambia swala la maana, ananiambia wewe upuuzi.
Cha kupewa kistiri mwili. Sisi tulipewa hizi mali tuwashikie tu hawa watoto, ili wakishakuwa tuweze kuwapa mirathi yao, na ndio jambo walokuja nalo. Kwa mimi ninachokihisi mke wangu, tuwakabidhi tu mali zao.
Sikiza nikwambie kitu mume wangu. Hicho kitu hakitawezekana. Sio unanisikia?
Kwani kisiwezekana?
Hakiwezekani. Tunaenda kuishi wapi?
Sasa ni haki yao.
Sikia nikwambie kitu. Huo ujinga ujinga wako. Kaongea na hao wajinga wenzio. Umeelewa eh? Alafu muuze msiuze mtajijua. Lakini kama mnataka kuuza kweli mko serious, mjipange. Bila hivyo mtoboi.
Mke wangu, mbona mimi na wewe hatujaonana tangu asubuhi? Na nilivyorudi ndio nimemkuta Wema hapo. Tulikuwa tunazungumza. Saa hizi hapa ndo naingia ndani. Tumeonana wapi mke wangu?
Wewe umenifokea. Umenifokea na ukanivuta mkono, ukanivutia chumbani, ukaniambia mambo ya humu ndani. Hayanihusu. Hayanihusu. Nifuate kilichonileta.
Sikumbuki. Yaani ile swala kwangu mimi ni geni sana mke wangu. Sikiza mke wangu, niambie kitu kimoja. Wewe labda ulikuwa labda unaota mke wangu, lakini mimi iko kitu sijakifanya kabisa. Mimi ndo saizi naonana na wewe. Sijafanya iko kitu ambacho ninachozungumzia. Alafu pia acha mambo ya kulialia mke wangu. Na kitu kidogo unalialia nini sasa unacholia?
Kuni unakataa. Unakataa saizi, si ndio?
Sijui.
Hujui eh? Hujui. Wewe ulinifuata pale mlangoni, ukanigusa. Sasa unakataa.
Sikiza, sikiza mke wangu, sikiza. Hebu usilie mke wangu, sawa? Usilie. Nisamehe mimi, sawa? Usilie bwana. Mimi sipendi kuona unalia. Lakini jua kabisa kwamba mimi hiki kitu sijakifanya. Yaani mimi hiki kwangu kigeni sana mke wangu. Umeelewa vizuri?
Mjomba, kuna jambo nataka nikuelekeze hizo siku mbili hizi zilizopita. Ila kulingana na haya mazingira ambayo uliokuja nayo ya huyu mkwe yangu, nikashindwa kukufahamisha. Nilipewa salamu zako na huyu binti huyu Atuju, alikuwa anakuulizia sana mjomba.
Atuju?
Mjomba wangu nao wa moto.
Mjomba bwana. Sasa Atuju anasema nini mjomba?
Kama ulikuwa una shida naye, kwa nini ulikuwa unampotezea muda wake?
Mjomba, zile hadi zilikuwa watoto. Sasa mimi nishakuwa. Ni mama unifanyie niwe chaguo langu. Sasa mjomba, mimi nitoke kule mjini je niwe kijijini kweli? Naenda kuishi naye vipi mjini sasa? Yule ndio tayari mkwe yako yule. Lakini mjomba, lengo langu kubwa mimi.
Vipi? Mbona sita? Au ndio ule upuuzi wako uliokuja kumwambia mzee Kibuyu?
Mjomba, mimi kwa mzee Kibuyu sijaenda kwa lengo baya.
Kwa sababu najua mzee Kibuyu ndiye mshahidi wewe kwa kukabidhiwa mali. Sasa sijajua mjomba nimekosea wapi.
Sawa, kwenda kwa mzee Kibuyu hujakosea. Lakini mimi ndio nilipaswa kuanza kuambiwa kuhusu hili jambo. Kwa kuwa mimi ndio mjomba wako na ndio mwenye umiliki ya hizi mali. Zipo kwenye dhamana yangu mimi. Kwa hiyo ungeanza kuniambia mimi ili mimi niweze kujua jinsi gani ya kufanya mpate haki zenu, kwa ajili hii mali sio ya kwako peke yako, ni ya kwako wewe na ndugu yako Wema. Sasa wewe unatoka unaenda kwa mzee Kibuyu. Kweli mjomba? Kwa kweli mjomba umenikosea.
Mjomba, nisamehe sana. Lakini haijakuwepo kwamba kwa lengo baya mjomba. Sijakuwepo na lengo baya, lakini mjomba, kuna kitu mimi kinaniumiza sana mjomba wangu.
Kitu gani mjomba?
Mjomba, umeachiwa mashamba, umeachiwa mali. Lakini cha ajabu mjomba, Wema hadi leo hasomi. Hauoni kama umekosesha haki zake za msingi?
Hilo nalifahamu. Lakini Wema sio kama hajasoma kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Wema alikuwa na matatizo, kila tukimpeleka shuleni alikuwa anaanguka. Kwa hiyo ikafika kipindi walimu akatuambia huyu mtoto hawezi kubaki hapa shuleni, anahitaji uangalizi zaidi wa wazazi, na ndio maana Wema hakuweza kuendelea na kusoma.
Mjomba, tangu mimi nipo hapa sikusikia kwamba Wema ana ugonjwa wa kudondoka. Sikusikia kwamba Wema ana ugonjwa wa kudondoka. Haya, ugonjwa umetokea wapi wewe?
Ulitokea ghafla tu mjomba, ni matatizo tu ya kibinadamu.
Sasa mjomba, mimi nimekuja kwa lengo moja tu. Naomba unikabidhi mali zangu mjomba, nipate kuziuza, niondoke na mdogo wangu Wema, nikampe haki zake za msingi, maana wewe mjomba umeshindwa kumpa haki zake za msingi.
Mjomba, mbona umefika mbali sana? Haya mambo yanazungumzika mjomba.
Msimamo wangu ndio huo mjomba. Kaa ongea na mkeo, mnikabidhi mali zangu.
Ima, unanivunjia heshima si ndio? Yaani umetoka kwako unakuja kwangu. Sasa huu ni uharibifu, tunadharauliana si ndio? Hebu angalia kwanza mipaka iko kule, makasikasi tumepanda kule. Huku umefuata nini? Ina maana unaacha eneo lako unakuja kwangu. Huku ni kwangu. Sasa wewe ngoja nikuonyeshe sasa. Huyu ni mwendawazimu, ni mwendawazimu.
Hebu acheni,
Wewe nitakuonyesha.
sasa.
Wewe baki yako wewe.
Wewe si uende.
Tunasema hivi. Kaka, tulia.
Na si uende.
Kasema hivi, tulia. Subiri wewe nitakuonyesha tu wewe. Lazima nikuonyeshe. Wewe tulia.
Na wewe si uende. Jamani, shida nini? Si uende au? Hivi mume wangu, mipaka ya kugombea serikali si ipo? Kwani usingeenda kwenye serikali? Sheria zipo mume wangu, hapo ungemuua.
Ugaji si mpaka tulivyo. Makasika sele kule, alafu kwanza umefikaje fikaje hapa kwanza? Na ingekuwa sio wewe, Ningemuonyesha hapa sasa chochote kile, kila kitu ondoka nacho.
Ila mume wangu sheria zipo.
Sawa, kila kitu mimi naondoka nacho. Ngoja nikamuonyeshe huyu.
Ila mume wangu wewe.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba, mambo?
Sasa
Salama, uko poa? Wewe, kumbe kwenu kuna ugeni na uniambie.
Nilipanga kukwambia lakini nilikosa muda.
We nawe, niambie ukweli.
Yule ni wifi yangu, ni mke wa kaka Kudi. Na siku ile nilivyokuja nyumbani nilipanga kukwambia, lakini nilikuwa na hofu, nikajua utaumia.
Wema, kaka yako ni maumivu gani ambayo amenipatia ambayo siwezi kuyahimili? I say.
Pole, ni maamuzi aliyoamua kuchukua. Twende.
Mbona yule ananiangalia sana hadi napata hofu?
Achana naye yule, ameshapigwa na kitu kizito. Twende.
Mapenzi ya siku hizi uongo mwingi, oh, oh. Nilijua ni movie kumbe imekwa kwangu mimi, oh, oh. Najua mapenzi ya siku hizi uongo mwingi, oh, oh. Nilijua ni